Mkubwa, uko vizuri?
Niko poa kabisa mzee.
Uko fresh?
Mungu ni mwema, anahusika juu ya afya yangu. Niko poa.
Bana, kitu cha kwanza nikupongeze sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Unajua sio jambo dogo kufanya hicho kitu ambacho unakifanya hivi sasa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana, mimi nikasema siku ambayo nitakuja kukutana na Kipotoshi nitakuja nimpe hongera zake kwa kile kuna show moja ulifanya ukiwa na baba yako. Siri kubwa ni nini? Unajua namna ambavyo ulikuwa unaishi na baba yako, namna ambavyo ulikuwa unamintroduce kwa watu, kawa unapata siri kubwa iko wapi? Namna ya kumtengeneza baba yako na kuwa mnafanya kiutani namna vile na kuheshimu baba yako kile kitu ambacho wewe unakifanya.
Nilikuwa tu nimemleta da aje kuona kile ambacho tunakifanya. Wala haikuwa na issue kubwa. Tulikuwa nafanya anniversary nice. Kulikuwa na show yangu moja ambayo nilifanya special ambayo ni perform saa nzima, nilimuita, na nyingine ilikuwa ni anniversary ya watu baki. Tulikuwa natimiza kama miaka 3 kama sikosei. Alikuwepo. Kwa hiyo hivyo nilimwalika tu aje kuona kwamba bwana tukikwambia da tunachekesha, sio kwamba pengine tunafanya vituko, uje uone watu ambao wanahudhuria. Kwa nadhani alijionea kwa sababu kulikuwa na naibu waziri wa sanaa Mwana FA, nikiwa pili mkuu wa wilaya, viongozi mbalimbali. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa excited kuona kwamba hii issue nilikuwa naichukulia kawaida, lakini nimekuja kuona watu ambao wanakuja kwenye show sio wanyonge yani. Kwa hiyo ali appreciate sana.
Kabla ile baba alishawahi kufika Dar es Salaam?
Aliwahi. Baba kontawa kabisa yule baharia ndugu yangu. Miaka hiyo Dar es Salaam inaitwa Mzizima, sijui inaitwaje. Ni muni wa zamani na yeye.
Lakini tofauti na vile mkiwa nyumbani na baba, huwa vitu gani vikubwa ambavyo huwa unazungumza naye?
Ni very friend. Tunaongea kawaida sana kwa sababu yeye bado ana ujana pia, sio mzee. Kwa tunaongea maisha tu ya kawaida, kauli zetu za kawaida. Kwa hiyo ni kama baharia tu hivi, anaweza kaongea nikamjibu, nikamuuliza kanijibu. Hivyo yani ni normal, sio kwamba eti ni wale wazee wa kuwaogopa. Hamna, yeye ni mshua wa kawaida.
Ulipokuwa anakuja huku Dar es Salaam, ulimueleza kwamba kuna kitu fulani ambacho kuna anniversary au alikuwa kama surprise tu kutokea kile kitu ambacho kilitokea?
Nilimwalika kwamba aje kwenye show tu. Kwa alikuwa anajua anakuja kuangalia show. Ila yeye hakutegemea watu waliowaona kwenye show sasa, kwa sababu alikuwa excited sana. Yaani ni watu smart wanajitambua na kazi zao. Yaani yeye mwenyewe, yani yeye alifikiria pengine tunapochekesha ni kawaida kwa sababu alikuwa hajui kama tunafanya stand up comedy. Yeye alijua tunachekesha tu kama ambavyo inafahamikaga huko vijijini kwamba ukiwa unachekesha sijui utapaka masizi nini hivyo.
Lakini vipi kuna siku yote ambayo kabla hujapanda kwenye show unampigiaga baba hivi kumwambia baba naenda kufanya kitu fulani ama inakuwa kwaje?
Hapana, nisidanganye ndugu yangu. Mimi show najipandiaga tu. Nilikuwa simpigii mshua wala mtu yeyote wa karibu. Mimi nafanyaga show ikiisha basi kesho ndo tutaongea nao.
Lakini pia leo tumekuona upo kwenye masuala ya Samia Celebrities. Watu labda wanaweza kujiuliza Kipotoshi na mpira wapi na wapi?
Sasa hilo ni kosa ambalo waandishi wengi wanalifanyaga, na isiki pengine wachekeshaji au wasanii hawana fani zingine.
Ndio.
Wengi wanajua mpira sana wasanii, wengi mno. Kwa hiyo mimi personally napenda mpira na ni shabiki wa Mbeya City na ni shabiki wa Liverpool. Alafu najua kucheza vile vile. Mimi nimekulia Kyela vijijini, kwa hiyo sisi kule ulikuwa huna namna ya kukwepa mpira.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo niko vizuri kwenye mpira, niko vizuri. Na mwaka jana pia nilishiriki ya mashindano ya Samia Cup. Tuliingiza timu yetu mimi, Ndaro na Whozu. Ingawa tulitolewa hatua za makundi.
Kwa nini umesaliti chama? Naona na kwa nini umeamua kuichagua?
Asante sana meneja.
Na kwa nini umeamua kuichagua Vunja Bei?
Sasa hii ni timu ya mkubwa. Sina namna, unaona. Namba 6 hii anavaa Thiago Alcantara. Fundi kabisa huyo. Tanzania anavaa Feitoto. Yaani ukiona mtu amevaa hii jezi ni noma. Nimechagua Vunja Bei kwa sababu mimi Vunja Bei ni line yangu. Na yeye alinipa tu maelekezo kwamba naingiza timu kwa utakiwi kwenda kokote.
Kwa hiyo ukafuata maelekezo.
Inakuwa ni sheria, yani yule amri yake ni amri, sio kwamba tutajifikiria mara mbili.
Lakini kuna mechi mbalimbali ambazo umeweza kufuatilia kwenye Samia Cup. Mashindano ya msimu uliopita na mashindano ya msimu huu, utofauti mkubwa kwa wewe umeona ni upi?
Kwanza maandalizi ya timu. Ongezeko la timu. Ngoja nivae jezi yangu hapa. Kitu kingine, maandalizi ya mashindano yenyewe, zawadi, yani kuna vitu vingi vimeongezeka tofauti na mwaka jana. Mwaka jana watu walichukulia kawaida tu kwa sababu sisi hata timu yetu ilikuwa inacheza mpaka Whozu. Kwa hiyo watu walijua tunafanya utani. Lakini sasa hivi nimeona timu zimesajili kweli kweli mapro. Kwa hiyo tuna shughuli kubwa sana safari hii. Ndio maana hata sisi wenyewe ukiona kikosi chetu ni noma.
Unacheza namba ngapi?
Mimi namba 6, namba 8. Mimi naitwa Thiago Alcantara, kiungo.
Vitu vimo, usije watu kwa mapambo tu hapa, mwisho wa siku Vunja Bei mapema sana mkatolewa.
Kaka, kama unamfahamu Thiago, huwezi ukajiita hilo jina tofauti. Mimi ni kiungo kama Thiago anavyocheza. Kamfuatilia, anaitwa Thiago Alcantara. Ni mnoma sana. Kwa hiyo vitu vimo ndugu yangu, au utaniona kwenye mashindano hapa.
Nitakuona, au sio? Mimi nataka nijue kwa namna ambavyo mazoezi mnavyocheza mkiwa mazoezini, Vunja Bei tutegemee kitu gani kwenye mashindano? Mtachukua kombe ama mtaishia katika hatua gani?
Vunja Bei bingwa, Vunja Bei FC bingwa. Yaani tutegemee ubingwa. Wewe umeona kikosi kile? Yuko yule anaitwa, wanamuita Master wa Ndondo, sijui yule nanili Mashaka Pogba. Kuna wauni wangu pale nimewaona pale ni wanoma pale. Alafu jumlisha na mimi. Wewe utaona moto 6/26 tunakualika pale uje uone shughuli. Maana ndio game yetu ya kwanza hiyo.
Na mapema sana mimi nitakuwa pale.
Karibuni sana.
Bwana, lolote lile la kumalizia kwa mashabiki wa Vunja Bei?
Wajitokeze kwa wingi, Vunja Bei bingwa. Tule futari ndugu zangu.
Asante sana.
Bana Kipotoshi, Zanzibar utakuwepo? Machi moja Zanzibar utakuwepo?
Nitaenda, naenda kule. Mimi ukiacha kwamba nashabikia Mbeya City, namsupport mwanangu pia Ally Kamwe, kwa na Kauyanga kwa mbali, lakini pia kuna Kera boy mwenzangu yuko pale, Azizi Andambwile.
Ally Kamwe kasaliti chama juzi.
Sasa Ally Kamwe yule hata sisi haitusaliti wakati tuko Jitus. Kwa Ally Kamwe yeye anasema mimi ni kocha ambaye lazima nitafika fainali. Yaani yeye timu yake itolewe kwa vyovyote vile, lakini yeye atafika fainali. Hiyo kwa kuhamahama. Kwa hiyo ameahidi hivyo.
Wewe unaonaje taaluma yake na mashaka au?
Hapana, anakuwa yupo serious. Maana ni kocha pia ambaye amesomea. Kwa ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Kule nahisi awekezi nguvu kubwa, anafanya kama sehemu ya burudani tu. Asante.